Wa Mungu na dua zao zinafika kwa Mungu mapema sana, na kwamba bwana huyu mtu ambaye alikosea, huenda dua zao zimefanya kazi na Mwenyezi Mungu amenipa tena mwangaza wa kusema nilikosea. Kwa hiyo waniombee tena kwake dua nzuri, na zikiwa on social media, Instagram, YouTube, zitasaidia na kuvutia watu wengi sana kuona kwamba okay, dini yetu ya Kiislamu unapofanya vibaya, unapoteleza, ukiomba radhi basi utasamehewa. Ukikosea kuna majabari, kuna watu ambao wanaisimamia dini ya Kiislamu watakupa mawaidha na watakuambia bwana, hapo ulichofanya umeteleza. Lakini pia ukiomba radhi pia watasimama na wewe, wataitukuza ile sifa ya Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi ni watu wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, lakini pia anasamehe. Kwa hiyo naamini kwa wao kufanya hivyo, kufanya dua na kuniombea kwamba huyu ni kijana wetu aliteleza, ni mapenzi yake tu, kwa jinsi gani maisha yake yamemwangalia mwanamke, ameplay nafasi gani kubwa kwenye maisha yake, ilimpelekea kudhani kwamba kwa upendo huu ambao wanawake wanao na kulingana na dunia jinsi inavyoenda, basi ilimpelekea kuhisi kwamba labda kwa asilimia kadhaa iko hivi, kwa mtazamo wake tu. Hakusema kwamba ni dini inasema hivyo, hakusema kwamba ni kitabu cha Mungu kinasema hivyo, au hakupingana na dini wala hakupingana na shehe yoyote, ni mawazo yake tu ya kibinadamu. Itawavutia watu wengi ambao pengine wengine sio Waislamu na kuona kabisa kwamba dini yetu ya Kiislamu kumbe utakapoteleza kama Mwenyezi Mungu anavyosamehe, basi hata watu wake ambao wamewachagua kuwa wasimamizi wa dini ya Kiislamu pia nao pia wanasamehe. Kiukweli nitafurahi sana, lakini nirudie tu na kusisitiza kwamba ni binadamu, mimi ni Muislamu na natumia mawazo muda mwingine na akili yangu ya kawaida kama binadamu kuviangalia vitu na kuvipictualize kama binadamu na kuzungumza pia muda mwingine, lakini pia sio kama mimi niko perfect 100%. Kuna muda mwingine nitazungumza kitu kitakuwa ni uhalisia, lakini muda mwingine nitakosea. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu anavyoagiza kwamba hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, anasamehe. Na Mungu ambaye tunamkosea kila siku, lakini pia si anatupa riziki, anatupa pumzi, tunaishi bila kulipia kibali chochote. So ni jambo zuri kwa Waislamu au watu wote ambao wanatazama sasa hivi kusameheana. Mimi naamini hata sijasoma sana Bible, lakini naamini hata kwenye Ukristo pia tumeagizwa kusamehe na kujifunza pia. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye alisikia maneno yangu, believe or not, yalitokana tu na kiasi gani mwanamke ameplay nafasi kubwa kwenye maisha yangu, na nilichokuwa nakisema ni nilikuwa najaribu tu kupitia talenti yangu au kupitia who I am kumempower mwanamke ajione ni mtu mwenye thamani, hajione ni mtu, asijione ni second a human being, ajione ni mtu ambaye ana value, ajione ni mtu ambaye can change the world. Asiwe mnyonge, asijione kwamba okay, yeye amekuja duniani kama ni extra human being. Na mawazo yangu yalikuwa yametokea huko, lakini kuna moja mara nyingine niseme tu huenda pengine nilipitiliza kufikiria ikanipelekea kusema nilichokisema. Kwa hiyo niombe radhi kwa yeyote ambaye alipata maneno yangu au aliona maneno yangu, lakini pia niwakumbushe au niwaombe kwamba kama uliniombea dua mbaya, basi sasa hivi uigeuze nia mbaya, dua mbaya, na kuniombea dua nzuri, kwa sababu nimetubu kwa Mola wangu. Lakini licha tu ya kutubu kwa Mola wangu, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu anajua nia yangu ilikuwa ni nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujua kabla huja nia ya chochote utakachokisema au kabla hujafanya chochote. Mungu anakuwa anajua kwamba nia yako ya dhati ni nini. Sisi wote Mwenyezi Mungu anatufahamu. Takuwa bila shaka yoyote ameshanisamehe, lakini pia nikaona kwa kuwa mimi ni public figure, kuna sababu moja ama nyingine ya kuwa in public na kuzungumza hivi. Nisingefanya hivyo, huenda ningekuwa na kinyongo ndani kwamba usikute mawazo yangu yamebadilisha baadhi ya watu imani.
Lakini pia mawazo yangu yanaweza kufanya watu wengine pia wakabadilisha imani. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuomba radhi, lakini pia niwaombe, kama uliniombea dua mbaya, basi uniombee dua nzuri, ukiamini kwamba mimi ni mwanadamu. Na nawashukuru mashehe wote kwa mawaidha yao, kwa mafundisho yao, hata yule ambaye alizungumza vibaya, kama ilivyo tabia Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kusamehe, basi pia naamini ni pia nitamuombea amsamehe. Na pia imenionyesha kwa kiasi gani tuna majemedari na watu ambao wanalingania dini. Nimepata kumfahamu Shehe Kishki, pia nimepata kumfahamu Dr. Sule na mashehe wengi tofauti tofauti ambao siwezi kuwa mention majina yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba waniombee dua nzuri kwa niaba ya wale walioniombea dua mbaya, na nimeshamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni huruma yangu na mtazamo wangu au kwa kiasi gani mwanamke au mtoto wa kike ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kama nilivyosema, nimelelewa na mama yangu wa kambo. Na mama yangu najua kwa kiasi gani amenipigania. Kuna muda mama yangu na mama yangu wa kambo walikuwa wanagombana kwa kuona kwamba mama yangu ananitesa, mama yangu wa kambo ananitesa. Lakini wote walikuwa ni upendo tu. Sasa hivi ni marafiki sana wa karibu, wanafurahi kwa pamoja, na nikiwa nafanya kitu nawafanyia kwa pamoja. Hawaishi pamoja, lakini muda mwingi nawasiliana nao. Kwa unaweza kuona kabisa kwa kiasi gani mtoto wa kike ana upendo mkubwa, kwa sababu kama mama yangu mzazi alikuwa anagombana na mama yangu wa kambo, wanagombana, wanabadilishana maneno mabaya, lakini mwishowe still mama yangu wa kambo alikuwa akinitunza na kunisimamia na kuhakikisha nimekula, nimelala. Kwa unaweza kuona kiasi gani mtoto wa kike ana huruma ya hali ya juu.